Abdukiba, albamu ama EP lini?
Siwezi kuwa promise, lakini anytime, kwa sababu nina nyimbo nyingi, naweza nikasema ambazo naweza mkasikia tu na release album, au pia mnaweza mkasikia na release EP. So kati ya A na B yote ni majibu ambayo yanaweza mkayapokea, au anaweza kusema kwamba mmepata bado kupokea.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunavisubiri sana kutoka kwenu Kings Music, kuna interview Alikiba alifanya back in the days mwaka jana. Kuna mlisema kwamba kuna kuja na studio kubwa ambayo inaweza kuwa ni studio kubwa Tanzania. Swala la studio limeishia wapi, Abdukiba?
Lipo, ila siwezi nikalizungumzia deep zaidi kwa sababu bado sijapewa uhuru wa kuizungumzia studio yetu. Ila ipo, ikifikia final utakuwa uko huru kuniuliza na nitakujibu yale yote unahitaji kuyapata kutoka kwenye studio. Ila wajue tu ipo. Mengine yako nyuma ya pazia na siko tayari kuyazungumzia.
Okay, pia kuna scandal kwa sababu tunafahamu, as you know, kakako Alikiba ni CEO wa Kings Music, lakini pia ni mdogo wake, pia ni msanii. Kuna story za chini chini kwamba huenda miongoni mwa wasanii ambao Kings Music Twiga ametoka Kings Music, ni kweli?
Keituga si mtoto wa Mama K kabisa yule. Keituga mtoto wa Mama K yupo, hajatoka. Keituga ni miongoni mwa making. Still yuko Kings Music. Yeah.
Sasa mbona kimya sana kutoa ngoma, mzee wangu?
Unajua usione paka mziki unatoka, nyinyi mnachukua wakati kututafuta sisi kutufanyia interview. Ila the way mngejua sisi the way tunavyopata wakati mgumu kukamilisha paka kinawafikia, na wewe unasema sasa kweli namfind Abdukiba kwa ajili ya kufanya naye interview. Ina maana kuna wrong process nyingi sana tunazifanya. Kwa hiyo Keituga yuko mikono salama, yuko bado Kings na yupo kwenye process ambazo amepangiwa ni nzuri kimadhubuti, ili aje tena na mshangao mwingine. Nadhani anakuwa
Okay, Abdukiba, mara nyingi comments labda unapokuja toa muziki muda mrefu kidogo, comments za mashabiki au mashabiki ambao wanakuja DM mara nyingi huwa wanalalamika kitu gani? Jua kama hujatoa ngoma hivi.
kikubwa kwamba tumekumiss, unachelewa kutoa wimbo, hatujakuzoea hivyo, tunataka flavor nyingine, tunataka miziki tofauti, hatuna raha mtaani, nyimbo hazisikiki, kwa tunahitaji nyimbo kutoka kwenu. Ni vitu ambavyo tunapitia, tunasoma, kwa sababu mziki uko mtaani, unajua eh? Kama upo mtaani ni lazima upitie comment ambazo ziko mtaani. Ukizimudu zile basi unawaletea kitu ambacho raia wanataka.
Okay, hivi ukimtoa Kings, ukimtoa Alikiba, ukijitoa na wewe mwenyewe, list ya wasanii wako watatu wa kiume bora ni nani?
Wote wangu ni bora. Wote wangu ni bora kwa sababu nawaamini kwenye nyanja zote, wako full package.
Uwepo mabifu kati ya timu hii, timu hii, timu hii, kwa uono wako na kwa uzoefu wako, unachangia muziki wa Tanzania kukua ama kushuka?
Ina depend, unajua beef mara nyingi liwe la biashara. Mimi na tukitangaza beef yetu ila inatakiwa kibiashara. Hapo tunapendezeana kwa sababu mimi navutia kwangu, wewe unavutia kwako. So ndio inatakiwa iwe hivyo hata kwenye muziki.
Nakumbuka Abdukiba, miongoni mwa interview ambazo ushawahi kufanya siku moja back in the day ni kwamba inajulikana pia wewe ni mshabiki wa Mbosso. Katika kusikiliza albamu yake,
Nimebahatika lakini sio nyimbo zote.
katika ile albamu ngoma ipi ambayo unaikubali?
Sasa hapo kuna mtihani sana, kwa sababu nilisikiliza kwenye wakati ambao siziangalii majina na sikuwa kwenye wakati ambao nimetulia. Hata kuna mwanangu nilimwambia nimesikiliza nyimbo za Mbosso lakini sijapata wakati mrefu. So nisingeweza kuendelea kuzungumza, ila nimesikiliza baadhi. Kwa sababu mziki mzuri unasikilizwa popote. Afu tena mziki mzuri haujifichi. Yaani utapigwa tu utasema hapa mimi sisikilizi. Lakini kuna muda utaingia kwenye gari unaondoka. Unasema hata nisikize ile ngoma, kuna vitu nisikia vizuri peke yako. Kwa hiyo unakuta kwamba mziki mzuri hauwezi kujificha sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye alikuwa anaburudika na mziki kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki. Kusikiliza aina ya music tofauti kwake anaongeza knowledge ya muziki. Kwa mimi sijaona kwamba ni swala baya, hususa kwa kwamba alidili na mafans kuwaonyesha kwamba mimi ni mwanamuziki pia nasikiliza muziki tofauti. Yeah.
Nataka nikurudishe kidogo, wakati Abdukiba uko skuli zamani, ulikuwa na ndoto za kuwa nani nje ya kuwa mwanamuziki?
Mimi kiukweli bwana nadhani sanaa nimeitumikia toka niko shule ya msingi. Kwa yalikuwa ni matatu, kama sio mwigizaji, mchezaji mpira, mwimbaji.
Kwa katika haya matatu moja ndo limenidondokea hili. Kwa sababu mimi nimecheza mpira, nimeigiza, nimeimba. Ila sasa nikajikuta nimeelekea sana kwenye kuimba. Kwa nadhani labda Mwenyezi Mungu alipanga huko kwenye mafanikio au nuru zaidi.
Nakuja kwako wewe. Tunafahamu Alikiba maisha yake mara nyingi huwa yanaweka private, sasa mahusiano. Abdu Kiba naye kwa nini iko hivi?
Unajua malezi ndo kila kitu. Ukimuona kijana, baba, mama, sister, bibi ana vitu ambavyo unahisi haviko sawa, jua kabisa kwa kitofu chake kilipoanzia kilikuwa kina shida ya kumuelekeza. Sisi hatujaelekezwa kwamba mapenzi ni faida ya nini?
Public.
Ya public. No. Mapenzi ni mimi na mpenzi wangu. Faida ya public kujua mimi naishi vipi na mimi nawatimizia vipi kitu ambacho nataka. Kwa wako ni hulka ambazo mimi na mwanamke wangu nataka tu show off. Mimi na mwanamke wangu sitaki ku show off. Nafanya vile kwa ajili ya nani? Nyinyi mnaonisupport, si mnanisupport mimi au mnamsupport mwanamke wangu? Basi kama mnanisupport mimi, nisupporteni mimi. Mimi mwanamke wangu najua mimi nasupportiana naye vipi kwenye mambo mengine. Au anaweza yakaenda pia akawa labda haijafika wakati wa kuwa sahihi yeye kuingia naye kwenye mambo ya nini show off. Pia ukimpata mwanamke anapenda hizo mambo, hana budi, yani lazima tu atakuconvince. So kama mtaelewana hakuna linalopingika. Yani kwamba mpenzi wangu tuachane na hivi vitu, tufanye maisha yetu. Huu mziki wangu mimi uniache nidili nao hivi hivi. Yeye kama anapenda utamuona tu. Siku umepiga naye picha ataiweka online, ataipost sehemu tofauti. Yani kwamba naye anapenda. Ila kama mta chemistry kwenye mazungumzo mkakubaliana, hakuna kitu ambacho kitakuwa tofauti. So tukienda huko inategemea ni mafunzo na mlivyolelewa. Kama mlilelewa kwenye maadili ambayo hivi vitu vipo lakini achaneni navyo kwa sababu vinaweza vikawa na faida pia visiwe na faida. Ila nategemea ni the way vile ambavyo mmelelewa. Yeah.
Nataka nifahamu mmefanya kazi na Chidi na Kile, una miss uwepo wao sasa hivi ndani ya Kings Music?
Nawamisi kwa sababu ni watu wangu ambao nilikuwa nimewazoea, nimekaa nao, nimeishi nao kwa muda mrefu. Lakini sasa imefikia wakati wamefocus zaidi. Hata kwenye maisha kuna kufa. Mtu wako wa karibu anakufa, utabakia tu utammisi. Kwa hata wao pia ku move on, kuwa mbele. Wameniachia pengo lakini tunaishi kizazi. Yeah.
Unawasiliana nao labda salamu kwenye simu?
Times tunawasiliana kwa sababu inatokea kuna maswali, bwana inakuaje bwana hivi, namjibu bwana nimekumisi mwanangu, si unajua kitambo, poa, inaisha hivyo.
Lakini siku moja umekufuata nataka collaboration na wewe, labda vipi? Nafasi milango iko wazi.
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu mimi still niko under management. Kwa hiyo naweza nikalijibu mimi after na management yangu ikakataa. Kwa kama itafikia wakati wa kwa hivyo, nadhani ni management zitawasiliana.